Tupe wimbo kidogo.
You give us a song, a chorus.
Yesu ndiye njia ya uzima.
Oh, Yesu ndiye njia ya uzima.
O Yesu ndiye njia ya uzima.
Sema asifiwe.
O milele tutaimba haleluya.
Sema
Wokovu tumepata kwa imani. Wokovu kwa imani. O wokovu tumepata kwa imani. O milele tutaimba haleluya, tutaimba. Makofi kwa Yesu, makofi, makofi. Imba haleluya, asifiwe. O kweli damu, o damu, hiyo damu, o kweli damu, o kweli Bwana, naja kwako, naja kwako Bwana, Bwana. O kweli Bwana, naja kwako. O kweli Bwana, leo naja kwako, unisamehe, naja kwako Yesu. O kweli Bwana, naja kwako leo Baba, unisafi Yesu. O kweli damu, hiyo damu yatakasa. O kweli damu, hiyo damu, damu, hiyo damu. O kweli Bwana, naja kwako Yesu, unisamehe Baba. O kweli Bwana, naja kwako Bwana, unisafi Baba. O kweli Bwana, naja kwako Yesu, naja kwako sasa Bwana. O kweli Bwana, naja kwako Baba, usikia maombi yangu Bwana, mimi naja. O kweli Bwana, naja kwako Baba.
Kataa kuishi maisha ya hila.
Refuse living deceitfully.
Na mwenye uwezo wa kukuokoa
And the one who has the power to save you is the Lord Jesus Christ.
ni Bwana Yesu. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima.
He is the way and the truth and life.
Hatuwezi wenyewe kusema ndio kwa utakatifu wala la kwa dhambi.
We are not able on our own. If you say yes to holiness, or maybe no to sin, the power is with him.
Uwezo una yeye, ni wewe utake.
It's for you to be willing.
Anasema atakaye na aje.
He says, whosoever will, let him come.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi Mwokozi wetu katika Bwana Yesu. Tazama ndugu yule, msichana yule, kijana yule, Ameishi mtu wa hila mbele za wazazi, mbele za mkewe, mbele za jirani yake, mbele za mumewe, asijue mwisho wa siku wewe utahukumu kila mmoja sawa sawa na mwenendo wake. Baba, sante Baba, nakushukuru. Naamini Mungu wa mwanzilishi waenda kuokoa kila mmoja na maisha ya hila, waenda kuponya kila mmoja na maisha ya hila. Shetani amemfanya aishi wokovuni kwa hila, kujipendekeza kwa wahubiri, kujipendekeza kwa mapasta, huku mwenendo ni chafu, asijue baada ya yote hukumu ya mwanadamu ni sawasawa na matendo yake. Tazama watu wako Bwana wanakujia mchana wa leo, kasamehe kila mmoja kuishi maisha ya hila ambayo ameishi, ukamsamehe sawasawa na kinywa chake anavyokujia mchana wa leo, aliye hapa, aliye nje, kote duniani, ambayo yuko pamoja nasi. Na si ndugu na dada, popote ulipo duniani, pale umeona unaishi na hila,
I beseech you, brothers and sisters, wherever you may be on earth, where you sin you are living deceit, you'll tell the Lord, forgive me.
mwambie Bwana nisamehe, nimempa shetani nafsi yangu kuitawala, na wewe ulikuja chini ya jua kujitakasia watu wawe miliki yako.
I have given the devil my soul to rule over it. And you came out of the sun to cleanse your people that they may be your kingdom.
Mwambie Bwana nisamehe.
So tell the Lord, forgive me.
Ndivyo umeishi kwa hila mbele za baba na mama,
Truly you have lived with deceit before your father and mother.
ndio hata humu unaishi kwa hila.
That's why you are here also with deceit.
Mhubiri atakupenda atakufaa nini?
The preacher will love you, but he'll be good for nothing.
Mimi sina baraka zako, baraka zako zina Mungu.
I don't have your blessings. Your blessings are with God.
Ogopa Mungu.
So fear God.
Mwambie Bwana nipe mwenendo kupendezao wewe,
Tell the Lord, give me a man of life that pleases you.
niponye kuishi kwa hila, unisamehe kuishi mbele za wazazi kwa hila, uniponye laana hiyo, unipe uwezo wa kutenda mapenzi yako, wa kutembea katika sheria zako.
Heal me from living deceitfully. And forgive me from living with my parents deceitfully. And heal me that curse. And give me the power to do your will by walking according to your laws.
Maana wewe Yesu ulikuja unitakase nitembee katika matendo mema.
Because you, Jesus, came to cleanse me that I may walk according to your laws.
Hebu hivyo tumefunga macho, kila mmoja wewe mwenyewe unajua.
So the way we close our eyes, everyone knows.
Kataa msichana, mvulana, unaimba kwaya umejaa njia chafu.
Refuse, young girl, young boy. You are singing in the choir, but you are filled with bad ways.
Kwaya haitakuokoa kitu, ni kuhubiri hakutaniokoa kitu, ni kuwa karani hakutakuokoa kitu, ni kuwa mzee wa kanisa hakutakuokoa kitu, ni kuwa daraja hakutakuokoa kitu.
The choir will be not good for you. If it is preaching, will not be good for nothing to me. Being a clerk will not save you. Being a church elder will not save you. Being a church assistant will not save you.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
The righteousness of a righteous man will be upon him.
Usiishi maisha ya hila wakati Yesu anaokoa.
Do not live your deceitfully. At a time Jesus is saving.
Muombe Bwana mchana wa leo, Bwana nisamehe, nimeishi kwa hila, imetosha.
Let us pray to the Lord this afternoon. Lord, forgive me, I've been here deceitfully.
Uniponye laana ya kwa hila tangu kwa baba na mama.
And heal me the curse of living with deceit.
Unipe uwezo wa kutenda mapenzi yako.
Give me the power of doing your will.
Unipe uwezo wa kutenda mapenzi yako.
Give me the power to do your will.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let us all pray to God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, wewe ni Mungu wa kuokoa Baba. Hatuwezi wenyewe bila wewe Bwana. Samehe maisha ya tangu kwa wazazi. Tumeishi kwa hila tangu kwa wazazi, ndio maana wanakaa kanisani watu wa hila. Na uwezo unao Bwana Yesu, uwape kiu na njaa ya haki. Kiu na njaa ya haki umbike ndani ya kila mmoja, maana mwisho wa siku wewe utahukumu kila mmoja sawasawa na matendo yake. Hakuna awezaye kusema ndio kwa utakatifu wala la kwa dhambi. Uwezo watoka kwako Bwana Yesu, ni yule atakaye. Tufunge macho hivyo.
Close our eyes the same way.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, naamini umetimiza Baba. Uliahidi kujitakasia watu wawe miliki yako takatifu, na ninaamini ndivyo hivyo utakavyotimia na umetimiza. Tuweke mikono pamoja, kila mmoja pale alipo.
Let us put our hands together.
Baba, naamini umepokea kilio cha kila mmoja aliye hapa, aliye nje kote duniani, na ninaamini umesamehe kila aliyekulilia. Uwezo wa kutakasika watoka kwako Bwana Yesu, uliyewezesha Yusufu kukimbia dhambi, unaweza kutuwezesha na sisi nasi leo chini ya jua. Ulituitia mema si mabaya, na naamini umetimiza Baba. Timizia watu wako haja za mioyo yao. Miili yao ina tabu, kazi zao hazina mwangaza, maana mienendo yao haikupendezi wewe. Umesamehe, ponya kazi za mikono yao, wakaone kufanikiwa Baba. Ukawatimizie haja za mioyo yao na ukawaponye Haja za mioyo yao, walio hapa, walio nje, kila mwenye dhiki mwilini mwake, kila mwenye dhiki mwilini mwake na amekubali, shusha uwezo wako wa uponyaji ndani ya kila aliyeamini na kukubali, maana uwezo watoka kwako Bwana. Uwatimizie haja za mioyo yao na miji yao, vijana kwa wazee, ufanikishe kazi zao, uponye miili yao, kichwa mpaka miguu. Yesu ulikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele. Wamekubali mienendo yao iko gizani. Ponya, okoa Baba, kwa jina la Yesu. Kila udhaifu, kichwa mpaka miguu, viungo vile, tumboni mule, shetani na maradhi yako ya kila aina, Yesu amechukua udhaifu na kuponya magonjwa ya watu wake kwa jina lako Yesu Kristo. Timiza agano lako kwa watu wako. Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu waliitwa warithi mema, warithi baraka, waishi maisha matakatifu chini ya jua, waone kufanikiwa katika njia zao. Kila aliyekubali moyoni mwake ana dhiki viungoni mwilini mwake kwa sababu ya dhambi, na amekujia wewe Mungu ndani ya nyumba ya dari hili. Timiza uponyaji Bwana, timiza uzima mwilini mwao, timiza amani mwilini mwao, timiza amani mwilini mwao, walio hapa, walio nje, na ukawatimizie Bwana haja za mioyo yao, kazini mwao, biasharani mwao, makampunini mwao, kuajiriwani kwao, ufanikishe makampuni, wapate mishahara, bidhaa zinazotengenezwa zipate wateja, walipe mishahara, wapate kula na kunywa na kusomesha watoto wao na kutimiza haja za watoto wao. Asante Bwana kutenda, kutimiza. Naamini umetimiza, umeponya, umeokoa sawa sawa na imani ya kila mmoja. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Baba, ni asante.
Amen. Amen.
Ninakushukuru Baba Mungu wa mwanzilishi. Asante Bwana Yesu, kushukuru kutenda, kutimiza. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu wote.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaamini Mungu wetu ametenda.
We believe our God has done.
Jivunie umechaguliwa kwenda mbinguni.
So be proud that you are chosen to go to heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na duniani hapa ule mema ya nchi.
And on earth here may access good.